Hivi ndio tulivyoandika pale, ndio tulivyokuambia siku ile kwamba ukija kanisa hili lazima tuende njia moja. Tukikukemea hivyo ndio uanze kusema mimi sasa nimetafuta kanisa lingine. Na pumbavu. Kama utafuta kanisa lingine uje kufanya nini hapa?
Eti tushirikiane.
Ushirikiane na nani wewe? Yaani hivi hauogi atakuoga uanze kushirikiana sisi hapa? Sisi hata mtu aje kutembelea tu kawaida hapa. Siku ya kwanza hajaoga tunamwacha. Siku ya pili akija hajaoga tunakuataka. Kwa sababu najua umetumwa na shetani ili kunuka kwako sisi tuondoke kanisani tukuachie wewe. Wewe corona wewe. Pumbavu. Alikuwa na wewe pale. Sasa unipe kazi kila ukija nimtume mtu kaoge. Nimtume mtu kaoge. Ninaonya hivi tukiwa mtandaoni hivi. Ili yoyote muulize Johnson, kiongozi wa watu wa Moshi. Johnson huyo. Johnson huyo. Nilimkabili hata huyo jamaa juzi umekuja wewe. Ano? Johnson alikuta nyuma hapa, nilikuta nyuma hapa. Anapita nikasema unaenda hujaoga unaenda kunuka. Muulize mwalimu huyo. Mwite daktari yule pale, mwite daktari. Kwa sababu unajua kunuka kwako wewe, watu wanaanza kuombea kanisani, wanatoka nje. Ukitoka nje wanaingia kanisani. Yaani wewe ndio uwe mwenye kanisa tuliojenga. Tukunuke, umekuwa corona wewe. Korona yenyewe tumemgomea, amejaribu kusema ameondoka na Magufuli, bado tunasema anayetawala Tanzania sio Magufuli, anayetawala Tanzania ni Jehova aliye hai. Nataka nikwambie haraka haraka, weka manani. Weka manani. Weka manani. Yaani wewe nikwamini, wewe nikufumbie macho, wewe nione uchafu ninyamaze, weka manani.
Alafu anaanza kutokuoga kuanzia form 4.
Wameniumiza wangapi huko nyuma alafu nikakuamini wewe kirahisi. Heri uondoke mapema kabla hujaniumiza sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ninayemtumikia hata wewe ukiondoka aweza kuokoa. Mungu ushahidi waweza kuokoa. Ni alivyoniokoa mimi mkorofi, mimi nilikuwa mkorofi. Mimi nilikuwa ni njia ya Mungu kunilinda. Mimi binti akinikataa vibao. Budi sio vibao vidogo, nundu mwana nundu. Nilikuwa mkorofi usipime. Ila ilikuwa ndio njia ya Mungu kunilinda. Vile vile ninavyopiga kwa hata mwingine kunisogelea sogelea. Anajua tu huyu nikiongea hapo naye mawili matatu alafu nikaonekana mbele nimkataa atanibutua. Wanakutua. Haleluya.
Piga binti mmoja zangu huku Tukuyu, nilipiga wa kwanza. Wakajaribu kuitisha kikao cha kitongoji kizima ili wanijadili. Wale mabinti kwa sababu walikuwa malaya sana, wakakuepesha kuepesha, wakakuepesha kuepesha, wakaona tu hata wakifika kwenye kikao bado kwa umalaya wao, na mimi nimejipanga nitaenda kutunga uongo mwingine. Mabinti wakakuepesha kuepesha ile kesi ikapita. Wakaja wengine wakanikataa, nikaenda kuandika matusi kwenye ubao. Nilikuwa darasa la 7, matusi makubwa hayo, matusi makubwa. Wakayakuta matusi hayo, hawakufuta. Wakajua tu ambaye ana shida na mabinti wawili wawili darasa moja, hakuna niliyezinipo naye, ila nilikuwa nawatafuta wote wawili kwa wakati mmoja. Alafu nilikuja kuacha kwa wakati mmoja, sikujua naenda Zambia wiki hilo. Nikaandika matusi na kuambia siku na nitakayoona moja na mula kama nyama. Nikaandika matusi. Wakayakuta, wakasema walimu waje wasome. Mwalimu anakuja ubaoni kuangalia, wasema nani kaandika haya? Wasema fulani. Wakatuma mithili ya migambo kuja kuniita nyumbani, na siku hiyo ndio nasafiri, natakiwa niende Zambia kwa mara ya kwanza kwa dada zangu. Siku hiyo hiyo natakiwa kwenda jela kwa mara ya kwanza. Nafika walimu wamenizunguka kwa sababu wanafahamu ukorofi, nimesoma majopo hiyo hiyo. Wanafahamu ukorofi niliokuwa nao tangu nikiwa shuleni. Wakanizunguka, huyu aende tu ndani, huyu aende ndani. Ndugu zangu kwa heshima yao, kwa sababu sasa wametoka Zambia, ndo wakaingia pale. Amefanya nini jamani? Bwana alituandika, tunaomba msamehe kwa ajili yetu. Sasa kwa ile heshima ya kwamba wametoka mbali, wametoka nchi ya mbali na wanafahamika, ndo wakasema wewe na unakokwenda huko, wapi wapi? Nikafika Zambia kutongoza binti. Binti kanikataa, nikamshika kilabuni. Sio nilienda kunywa, ilikuwa eneo la kilabu. Akachukua chuma. Ndo na amepika hapa mguu nashindwa kutembea, nikashika. Kwa yaani ukijua mimi nilikuwa na jitihada na ukorofi. Vichwa sikuwahi kupiga mtu, lakini kwa kuwa amenipiga na chuma hapa, mguu nashindwa kutembea. Kilicho jirani ni nini? Kichwa. Nilimla vichwa viwili hapa na hapa. Ilitokea vitu pendo zikatokea. Ilikuwa hamna swala la kusema kulikuwa na nini. Binti kila anapopita tu anajua kapigwa. Kaenda kwao wazazi wake, hawa kwa ndugu zangu. Ndio kweli atakuwa mtoto wetu. Tena walikuwa na visa vya mapema kwa akapata pa kukanyagia.
Kataliwa mwiko.
Dada zangu wakasema wewe mtoto kuna cha kesi. Huko tumetetea shida. Inakuwaje? Na wakati wameshawahi kuishi na kaka zetu wawili, walikuwa bangi pombe kila siku, huyu kachana na kisu, huyu kachomwa na kisu, huyu kapigwa na nondo, huyu kavunja mtu, huyu sasa na mimi nainuka hiyo miaka 17 hapo. Korofi usipime. Yesu akafika mara akagonga. Sema naweza kuokoa. Mimi naweza kuokoa. Mimi siangalii wewe umejichora namna gani na unajiangalia vipi. Mimi naweza kuokoa. Akaniokoa. Nataka muujiza nani mwingine? Nataka muujiza.
Gani mwingine? Na kwenda na muujiza ule, Mungu anaweza kuwaokoa wakorofi. Usione ni mkorofi, Mungu ulikuwa mkorofi, Mungu akakutoa hapo. Anaweza akakuokoa, anaweza akakuokoa. Muujiza ni huo. Haleluya. Kuoga ni muujiza tu, haikuwa ramani yako kuoga kila siku wewe. Kuvaa nguo za ndani kwa usafi always ni muujiza. Nenda na muujiza huo. Nenda na muujiza huo. Hakuna upako zaidi ya mabadiliko yako wewe mwenyewe. Haleluya. Hakuna upako zaidi ya hatua moja unayopiga. Maandiko yanasema apate kutubadili kutoka imani hata imani. Aliye mwaminifu kwa jambo dogo aweza kuwa mwaminifu kwa makubwa. Alianza kuoga utasababisha na wengine waweze kuoga. Mungu ataleta na upako mwingine. Haleluya. Ataleta na upako mwingine. Umepona vidonda vya tumbo, chora bango, sema Mungu anaweza kuponya vidonda vya tumbo. Chora bango, tembea mitaani, unasema Mungu anaweza kuponya vidonda vya tumbo. Umepona macho, umekuwa naoma, chora bango, Mungu anaweza kukufanya usitumie miwani. Chora bango, chora bango, chora bango, tembea na bango hilo. Watu waanzia kukuuliza, weka na picha yako ya zamani, mwambie yule design, aweke na picha yako ya zamani ya miwani, mwambie Bwana anaweza kukutoa miwani. Usiandike maneno mengi, sema tu Bwana anaweza kukutoa miwani. Amekutoaje? Anaweza akaokoa. Ziko ibada tunazofanya, usiwe na maneno mengi, mwambie ziko ibada tunazofanya kwa maumivu makali, kwa kukalisha mwili mahali ambapo hautaki, lakini mwili kule kadri unavyoumia ndivyo vyote vilivyokuwa vinauma kwenye mwili vinavyoondoka kwenye maisha yetu. Wewe ukalisha kwa jitihada, kwa mapambano makali, lakini ombe Bwana anaweza kuokoa. Ni ibada ngumu. Wanasema sasa unaenda kwenye ibada za itikadi kali kweli? Umeweza kwenye itikadi kali kweli? Unaweza, umeweza. Sema nimeweza, ndio maana macho yangu yanaona. Nimeweza, ndio maana vidonda vya tumbo vimepona. Nimeweza, ndio maana ninajua hata kulala mahali pasafi. Nimeweza, ndio maana ninaoga kila siku. Nimeweza, ndio maana na sinuki. Upako ni ushuhuda, ni mambo ambayo haikuwa kawaida yako yametendeka. Haikuwa kawaida yako yametendeka. Usije kufanya sio kwa mwenyewe, lakini imetendeka. Huo ndio upako namba moja. Nenda kwa upako huo. Haleluya. Mwambie jirani yako, kajifanyia wanafunzi kwa upako huo. Kajifanyia wanafunzi kwa upako huo. Hii spika close kidogo, hawa wanisikie vizuri. Au imezibwa na hicho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesema ugeuze, sio usukume. Iwe pale pale, ugeuze kidogo. Hivi akutembea hivi.
Kanakuwa kama kagari kadogo dogo.
Sio, usigeuze sana, ongeza kuleta kidogo. Haya hapo. Basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Soma, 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 soma. Soma. Sitie fujo mimi zangu. Nikuamini haraka haraka. Jiaminishe wewe. Jiaminishe wewe. Ehe.
Mstari wa 28. Naye akawa pamoja nao katika Yerusalemu akiingia na kutoka.
Akiingia na kutoka.
Akahubiri kwa jina la Bwana.
Akahubiri kwa jina la Bwana kwa ushujaa,
akinena na kuhojiana na Wayahudi wa Kiyunani.
Bwana Yesu asifiwe. Shia hapo ni gwiji. Kule afahami alienda kuua watu, amehubiri. Amefika huko alimkataa, ametambulishwa tu leo, anaanza kuingia na kutoka. Kwenye ibada anaingia na kutoka. Kila mtu anajua Paulo yupo, Paulo hayupo, Paulo yupo, Paulo hayupo, Paulo yupo, Paulo hayupo. Wakiimba ni wa kwanza. Wakitaka kutuma mtu yeye ndo anajua yuko tayari, kwa sababu maisha yake yote yako kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Soma hapa anatumwa, soma hapa anatumwa, anatumwa, wanatafuta mtu hakuna. Kwa mkono wa Paulo na Barnaba. Mstari ngapi? Hii habari. Mathayo 2:11. Unajua ni Biblia unasoma.
11:27.
Matendo ya Mitume sura ya 11 na ule mstari wa 27. Siku zizo hizo manabii waliteremka kutoka Yerusalemu hata Antiokia. Na tulipokusanyika akasimama mmoja wao, jina lake Agabo, akaonyesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima. Nayo ikatukia katika siku za Klaudio. Na wale wanafunzi kila mtu kwa kadri ya alivyofanikiwa wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi. Wakafanya hivyo, wakawapelekea wazee kwa mikono ya Barnaba na Sauli.
Unaliona jamani? Shughuli ipi alipo? Shughuli ipi alipo hili chizi? Shughuli ipi alipo? Kipindi kanisa pamewaka moto, pamewaka moto, bado lenyewe ndio linajulikana ni liaminifu. Lenyewe ndio liko tayari, lenyewe ndio lina spidi, lenyewe ndio linaweza likafikisha vitu vinavyotakiwa.
Amen.
Unaishi kanisani hata kipindi cha kuhubiri Jumatano hujawahi kupewa, umerelax tu. Unaishi kanisani hata kipindi cha Jumamosi huhubiri, umerelax tu. Cha Jumamosi cha kujichomeka mwenyewe huhubiri, umerelax. Wakati kuhubiri unatakiwa ukemewe, ukosolewe mpaka ifike mara kuhubiri kwako yawe kama mafuta yanayotiririka ya Haruni yanayotiririka kwenda kwenye ndevu zake. Umeridhika. Tulikwambia jitihada, unachojua tu jitihada ni kwenye maombi tu. Na unaruka kwa sababu tumekwambia ruka. Hakuna kitu unachochimba pale. Hata sura yako inaonekana unarukaruka tu na unaogopa makofi nikikusogelea. Nje kilichowaokoa leo, kilichowaokoa spika ilikuwa haiongei sana. Nifikiria kuja kuongea na nyie kwa makofi kwa sababu mnatoka nje kana kwamba mnatafuta nafasi. Kumbe mnatafuta mazingira ambayo yatakuwa mbali na mchungaji kuwaona. Nilikuja kuzaba watu makofi pale, baadaye nikaona hata nikizaba hawasikii ninachoongea. Kwa hatutaelewana. Yuko huyu. Wewe ndio nimekula moja. Tena nikaona tu ipo tu ikogo tu hivi. Nikaona baadaye hata nikiazaba makofi wataishia kunikunja tu makusudi tu pale. Sasa hiyo imesogea kule pembeni, nasema kule imesogea kwa mfumo wa kwamba ukisogea huku tunafidia mateso yote tunayokutesa hapa kanisani. Kwa hiyo sijaenda kule. Nilikuwa hilo sina lingine, nilikuwa kule na ilikuwa inatembea tu, sijasogea kule, nikasema kule afadhali spika ingekuwa inaongea sana wangejua nahamasisha maombi. Nikienda tu hivi naanza kupiga miti na kugeukia na kushuka kwamba tulikupania sana wewe. Hata unajua simenti na bonda mawe. Nyundo kilo 22 inainuliwa juu hivi inashuka mpaka juu inakubali kwamba hapana, hii trip ya kwanza.
Sasa usogee tena
Ndio umsogelee tu kienyeji.
anakushusha, anakushusha.
Mnamuona huyu jamaa? Unamuona Paulo hapo? Unamuona hapa? Unamuona wapi ya kuweka alama? Wapi ya kuweka alama? Wapi ya kuweka alama? Soma 13. Soma 13:1. Soma 13:1. Wapi ya kuweka alama? Wapi? Kwenye eneo gani? Tukio gani? Linahusu nini? Paulo akuweka alama. Mwaka gani? Lini? Hakuwahi kuchoka. Roho ya mbwa, mapafu ya mbwa. Hakuwahi kuchoka. Miaka inakwenda inafunguliwa turbo tu. Umeelewa? Unajua mbwa safari ikienda sana, anachokifanya anafungua turbo. Mbwa achoki bana. Mbwa achoki. Mbwa safari ikienda mbali ni turbo inafunguliwa.
Hapo ni staili zinabadilishwa sasa. Ni wa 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 wa. Nataka nikwambie, mbwa spidi yake nadhani ni spidi 80 kwa saa, ni 75 mpaka 80. Paa spidi yake ni 105 kwa saa, kama sijakosea. Paa spidi yake ni 105 kwa saa. Lakini mbwa kikubwa awe anajua paa anakoelekea, lazima akamatwe. Mbwa kikubwa ajue paa anakoelekea, asikutane na vizuizi huku njiani. Mbwa paa lazima akamatwe, amwache anakomwacha, amwache anakomwacha. Ni turbo inafunguliwa. Alikuwa kwa jamaa tukuyu Lupakisho, paa asipotee njia, atokee Tukuyu. Sio ametoka wapi? Atokee Tukuyu. Alikuwa na pemba anapiga pule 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 pule. Mbwa walikuwa nafahamu tayari kuna paa ameonekana. Paa ukamwona anapita barabarani hapa hadi kwa mwisho wa nyumba kule, anaruka. Mbwa unazikuta baada ya dakika 5 2 zinakuja zimefungua turbo. Dakika 5 Lupakisho yuko ng'ambo Mapamba, wapi kule Kakuyu, paa anapita Mapamba kwetu kwenye lutanda lwetu kwenye Haleluya. Lupakisho yuko ng'ambo ya pili ya tatu, inapigwa pule pule, paa amepita, dakika 5 zimepita, mbwa zinakuja nyuma, zimefungua turbo. Baadaye tunasikia kwa chini ziko zinashughulika kuua, na zikiua kakilala zinaanza kuona, zinamwita bosi wake. Ule anakuja huko, alikuwa anajua mbwa hawashindwi. Kikubwa tu ajue paa huyo hapa. Alikuwa anajua mbwa hawashindwi. Alikuwa anatembea mbwa na kilomita 70 toka alikomtoa paa. Anaenda kukuta wamekamata. Si moja. Mbogo ni kiboko, si ndio? Nini? Mbogo, kiboko, yani kuna kiboko alipotea njia akaja mtoni. Sisi tulikuwa tunaita mbogo kwa Kinyakyusa sasa. Eh? Mbogo. Sasa such as kiboko ni kilikuwa kama kiboko vile vya majini, ni nene. Ilipotea njia ilikotoka ujue. Tumbwa twa Lupakisho tulikuwa tukienda, yule kiboko anakakamata, anakatafuna, alafu anakarusha kule kwa hasira akamalizia. Tumbwa tulibaki tu baadaye tunawinda tu kwa pembeni, lazima tumuonyeshe kwamba yuko pale. Yuko pale. Lupakisho akichukua ule kiboko na nyama laini, sio laini unavyoiona. Akichukua ule mshale ule mkuki. Narudi. Bado Kiboko alishuka kwa ushirikiano wa mbwa na Rupakiso. Alishuka Paulo mapafu ya mbwa, mbwa za Rupakiso. Paulo, mbwa za Rupakiso. Paulo kaanza kwa spidi moja, kamaliza kwa spidi moja. Mambo ya kizidi ni turbo inafunguliwa na staili zinabadilika staili. Paa wanakamatwa kwa kushindwa akili, kwa sababu mbwa na simba ili amkamate paa wanaanza kumchanganya. Simba naye spidi yake ni kilomita 80 85 kwa saa. Kwa hiyo mkamate, wanaanza kumchanganya, anaanza kumwendea hivi pa pa pa, anaanza kukimbia. Yeye anajua ameenda huku, anaanza kwenda, kumbe yeye yuko pale pale, kaamua kubendi tu hivi. Kwa kibendi pa na ule mwendo anaanza kwenda huku, kumbe anapunguza spidi. Akienda huku simba anageukia huku, anafanya wa pa, anapunguza spidi, anarukia huku, anafanya wa, anapunguza spidi, anarukia huku, wa, anapunguza spidi, baadaye anasema wewe dogo wewe. Lazima kujara. Nakimbilia wapi? Kama mzungu na Mwafrika. Wewe dogo kabisa wewe. Unakatalia madini ya nini wewe? Lazima ujara wewe dogo. Jina la Bwana sasa. Acha nyie jitihada mpaka leo hapa nikianza. Sasa tunaingia kwenye maombi. Kesha. Kesha hamna kitu. Mnavyoondoka tu kwenda nyumbani. Usikune na mtu ulikuwa kanisani. Kanisani. Poleni. Poleni nini? Poleni nini wewe? Tunakaa masaa mengi kanisani, tuna baraka nyingi. Badala sasa umetoka kanisani, anzia pale pale kwamba nimeonyesha jitihada kanisani. Lazima ninavyokwenda watu wawili watatu wajue maana na sababu ya kanisani. Napofika mahali napoishi na wakuta wajue maana ya kanisani. Kunapokuja asubuhi, kazi zinakwenda, mambo yanakwenda, kazi zinakwenda, injili inakwenda, kazi zinakwenda. Watu wawili watatu wanasema nitakuja kanisani kweli. Alafu nasema huyu huyu atakayekuja atakuwa mwanafunzi wangu, nitamuelimisha kwa nini mchungaji ni mkali, nitamuelimisha kwa nini mchungaji anasema hivi. Pentekoste hapa sidhani kama kuna watu walikwenda kumuelimisha kwamba pale kanisani gia ndio hiyo hiyo, hakibadiliki kitu. Pale kosa lako ndo la kufundishia wengine. Sidhani kama kuna watu walikwenda.
Wile na wile pia.
Ulimwambia kwamba kosa lako ndio la kufundishia wengine,
Nilimwambia, nilimtolea mfano kwa mimi mwenyewe ninapokosolewa.
unavyokosolewa na ulivyokalishwa kwamba unaoga.
Nilipokuwa siogi nikamwambia yote.
Haleluya. Kwa mwingine mnapoona watu, mimi siwezi kwa mfano leo ili niongee naye imebidi niache maombi, nimwite kanisa mule na nianze kuongea naye. Nitaweza? Nitaweza? Nianguke mimi kwa ajili ya kina Pentekoste? Yaani nitoke hapa nikienda nianze wewe huogi, wewe ufui nguo za ndani, wewe upiki nyumbani, wewe ulali nyumbani, wewe mkorofi, wewe upigi mswaki, wewe unanuka, wewe
Kazi ngumu.
Lazima ifike mahala wewe unamwona mtu ananuka, unajua hii ni kazi yangu. Unakwenda mitaani, unamuita, unamleta, anavaa nguo zilizokauka, unahakikisha mpaka amebadilika. Tena kwa sasa hivi marufuku kuwapa nguo wageni. Sasa hivi marufuku kuwapa nguo wageni, zitatutukanisha. Aje tu na nguo yake iliyokauka, aje tu.
Tukamsimamia kazi, hela ya kwanza anayopata tunamwambia nunua nguo. Marufuku mpaka nguo wageni. Amen. Soma 13 kule.
Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu. Nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkirene na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Sifa gani, eneo gani Paulo hakuonekana? Eneo gani Paulo hakuonekana? Ukisikia ibada na kufunga ujue ibada ya alama kweli kweli, ibada shughuli kweli kweli, maombi kweli kweli. Eneo gani Paulo hakuonekana? Eneo gani? Muulize jirani yako, eneo gani Paulo hakuonekana? Eneo gani Paulo hakuwa machachari? Ama wewe ni eneo gani machachari hapa? Shike mtingize hivi, mwambie eneo gani machachari hapa? Eneo gani ambayo tunakujua ni machachari hapa? Kama hata moja tu hueleweki, hufiki popote, hakitatokea chochote, utakwama kila eneo la maisha yako. Nilikwambia Jumatano, alimada kanisani sio machachari, hakuna mahali utakuwa machachari. Hakuna hiyo nguvu ya soda, nguvu ya ujasiriamali, hiyo unayojua kwamba nimemuelewa mchungaji. Yaani viatu sasa nitazungusha, hiyo nguvu ya soda. Huo umeelewa kiujasiriamali, hauendi kokote. Umachachari lazima uweke alama katika kila tendo jema linalofanyika kanisani. Ndio maana uchizi katika Wakorintho wa pili sura ya 6. Uchizi. Uchizi. Mstari wa 3, Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 3. Msikie. Anatanguliza mambo wapi? Anatanguliza mambo wapi? Mambo wapi? Mambo wapi? Anasemaje? Soma.
Wakorintho wa pili sura ya 6 na mstari wa 5. Katika mapigo.
Watatu. Watatu.
Mstari wa 3 anasema, tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe, bali katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika zaburi, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga, katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu,
Naam. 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 Katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu, katika zaburi, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga, katika kuwa safi, katika elimu. Elimu hapo ibada, sio elimu nyingine ya kipumbavu aliyosema Mathi. Katika elimu ya ibada tujipatie sifa njema.
katika uvumilivu.
Hebu anza tena, tulitaje moja moja. Tusiwe kwazo.
Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe, bali katika kila neno tujipatie sifa njema.
Katika jambo lolote, usilaumiwe, Tusipokuwa kwazo tuweje? Kinyume cha kwazo nini? Tuwe furaha, tuwe baraka. Kama sio kwazo, tuwe baraka. Haleluya. Tuwe kitu cha kuigwa. Mwambie jirani yako, kwa tendo lolote uwe kitu cha kuigwa. Tuombapo uwe tendo, uwe mtu wa kuigwa. Tuimbapo uwe mtu wa kuiga. Wa kuigwa. Wa kuigwa. Wote sisi tukuige wewe. Umakini wa kusikiliza tukuige wewe. Uwezo wa kukumbuka ulichojifunza tukusikilize wewe. Tukuone wewe. Utafika mbali. Kwani usomi ni kama kitu kinaweza kukusaidia vile. John nilifurahi anataja baba alifundisha tarehe fulani kongamano fulani. Maana kumbukumbu ni moja ya kitu kitakachokufanya uwe sensitive, uwe makini. Kitu unapokikumbuka kama kilivyo kinakuongezea umakini wa kukifanya kama kilivyo. Wanaweza kupatikana Mchungaji unasema simsemi tu mtu yoyote mimi. Ukiona namsema nimejua anaweza kawa na hatima kubwa. Kwa sababu mimi uwezekano wa wewe kufanikiwa na ujua, kwa sababu njia sijafika hapa kwa bahati. Kuna mahala nimepita, mule nilimopita ndimo ninamotaka wewe upite. Haleluya. Tusiwe kwazo, eh? Tusiwe kwazo. Ila tuwe baraka. Uvione vitu vinavyohitaji. Naongea ujasiriamali hapo mnaanza kunishuhudia. Tumeenda kuuza maandazi, tumeenda kuuza maziwa. Kwa kweli sasa hivi hiyo ni elimu ya ujasiriamali, wewe nayo kokote. Machachari makeke yako, machachari yako tuyaone kwenye shughuli ya ibada hapa. Tukuone vile hawezi kusinzia, tukuone vile hawezi kukaa kizembe, tukuone vile mawazo haziwezi kukaa mbali, tukuone vile maombi unaomba kwa kusii. Unaweza kuna kuomba kwa kupiga makelele, kuna kuomba kwa kusii. Kuomba kwa kusii unaweza hata usitembee tembee, unaweza hata usirukeruke, hata ukirukaruka unaonekana unaruka kwa target. Acha ni maombi ya kupiga mikelele, mchungaji juu unajitiaga. Huna tafiti wewe. Nataka uweke alama brother. Nataka uweke alama dia. Weka alama, weka alama, weka alama. Paulo ni Paulo ambaye kila eneo ambalo watu walikusanyika kwa ajili ya Mungu walijua Paulo yupo. Aongee aongee asiongee, walijua Paulo yupo. Kwanza kitendo cha kutaka aongee kwake ilikuwa lazima. Lazima apite popote aongee. Ndio tumewekea na ushuhuda Jumamosi. Kila siku usiku. Nilichowasema Gura na maisha ndio hicho. Alisimama mara moja tu, mwenzie hajawahi kusimama. Ashuhudii chochote. Kila akiambiwa sasa hivi atahubiri hataki. Hataki lolote linalohusu Mungu. Anataka kuzunguka na kule tu. Mwisho wa siku ameanza kuwa na kundi lao, kuna watu wanawachukia.
Mzee wa kanisa.
Kwa sababu usiposhughulika na ya kanisani, utashughulika na ya shetani. Hataki lolote sasa hivi yule kule. Hataki lolote. Hataki lolote. Anamtaka Guro tu. Amen. Haya mimi hakuna kazi ninayoipenda alimadamu haikufanyi uwe machachari kanisani. Hakuna kazi ninayoipenda. Ukitaka nipende kazi yako ni kuone shughuli kanisani. Tukiomba una shughuli, tukishuhudia una shughuli, tukiimba una shughuli, tukisikiliza una shughuli, kama kuna kitu tunafanya una shughuli, kuna kitu kinahitaji fedha una shughuli. Wewe kazi yako ina maana. Unajua kuna makanisa ambayo kusali wanafurahia kusema huyu ni mfanyabiashara mkubwa sana. Huyu ni mfanyabiashara, huyu ni askari, huyu ni mkuu wa majeshi, huyu toka hapa. Mimi hapa sina shida na cheo chako, na shida na roho yako. Sina shida na nafasi yako, nina shida na roho yako. Mimi ninachotaka uwe machachari hapa. Kwa sababu roho yako ina thamani kuliko cheo chako. Roho yako ina thamani kuliko mali yako. Roho yako ina thamani kuliko heshima yako. Roho yako ina thamani kuliko chochote unachotaka nacho huko nje. Mimi niende kushughulika na takataka za kipumbavu. Wanaokuita bosi ni huko huko. Mimi nakuona ni mwanadamu tu uko uchi. Nakuona katika uhalisia uliotoka tumboni mwa mama yako. Uko uchi, naked kabisa. Nakuona ni mtu fulani mwenye mhitaji ulio katika utungu na maumivu makubwa.
200,000. Takataka tu hizo mavi ya Paulo. Huwezi ukanitisha na kigari, huwezi ukanitisha na kinyumba. Ni mavi aliyokunya Paulo yakajirundika. Umepanda ndani yako unaendesha. Haleluya. Yaani ukiona unacheza kimavi mavi tu. Kimavi mavi tu. Unaomba kimavi mavi tu. Mchungaji mwache tu, hawezi kunifanya chochote. Nani? Toka hapo. Paka ila mavi ni kwaje? Mepaka mavi ni kwaje? Haleluya. Unacheza kimavi mavi tu, naomba kimavi mavi tu. Mavi, cheo ni mavi, ni gari mavi. Kinyumba ulichojenga ni mavi, chochote ulicho nacho ni mavi. Bwana anakuhitaji wewe. Ulitoka tumboni mwa mama yako uchi, utakwenda uchi. Anakuhitaji wewe. Alikuumba wewe, akakupulizia pumzi yake. Niangalie mavi yako mimi, niongoze mavi mimi. Mimi nakuongoza wewe. Nakutaka wewe. Mitoto ni mavi tu, ulikunya tu ni mavi. Wala hauhitaji kusali kivitoto vitoto. Mavi tu haya. Ni mavi tu alijichanganya tumboni akaanza kutokea kifaa kitoto.
Kweli kweli.
Yesu anakuambia mavi yalikaa miezi 9. Kwa nini asitoe mtoto mavi yako miezi 9 tumboni? Lazima tengeneze muujiza, hata singetoka mtoto kingetoka kiumbe cha ajabu. Ni mavi tu, I'm telling you. Mtoto uliyezaa wewe ni mavi. Mungu anaokoa ulimwengu kwa upumbavu wa neno lake. Ni mavi, ni mavi alijichanganya tumboni akaamua yawe mtoto. Ndio na wewe unaomba kibaba baba, watoto wangu wananiangalia kibaba baba, na kwa kusingizia ni kwa watoto kidogo tu umewachukua wakale biskuti, kidogo tu umewachukua wakale maandazi, kidogo tu umewachukua wakale pipi, kidogo tu umewachukua, utafikiri havina mikono vyenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unacheza tu na mavi always, muda wote tu uko na mavi, huwezi ukaomba vya kueleweka, uko na mavi mkononi. Usione kamelia kidogo, utaki kaliepo, utaki kaangukepo, utaki katafukepo. Mavi tu yalitoka tumboni haya ndio anze kushughulika nayo wakati wa ibada. Yaani utaki aliyepo, akilia tu aliyemfanya aliye, unamwangalia jicho hilo, utafikiri umetoka kuroga wanne, unataka kumalizia watano. Hii tumelea wokovu, kila mtu alikuwa anapiga. Kila mtu alikuwa anapiga. Kikubwa tu ni kwamba mtoto asipate nafasi kwenye maisha yetu, tukaacha kufanya tulichotakiwa kufanya. Wewe muda wote usione mtoto kapigwa na mwingine. Macho natoa hivi utafikiri ni kichawi ambaye wamekushinda wachawi wote, wewe ndio unayemalizia na mchawi kumbe. Yaani usione mtoto kalia, roho imehama. Ushaenda pamoja na yeye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Mavi tu hayo, mavi tu hayo. Mavi tu hayo. Mavi mimi naona wenzangu tukiwa na watoto wengi mtakuwa na heshima kuliko mchungaji. Nani anaheshimika kwa wingi wa mavi? Nani anaheshimika kwa wingi wa mavi? Nani na watoto wengi na heshima kuliko mimi? Mimi naye mmoja na sina mpango wa kuwa naye mwingine. Nani anaheshimika kuliko? Nani anaheshimika kwa wingi wa mavi? Rudi kama hapo nje, mengine hapo, mengine pale, mengine pale.
Nakumbuka kabisa bwana jana alama. Haya makubwa kuliko mengine. Kweli sana. Hapo nataka mimi niabudu na wewe kimavi mavi. Sababu ya mavi ya nyumba zako, mavi ya vigari vyako, mavi ya watoto wako, mavi tu hayo. Mavi tu hayo. Ukija hapa lete roho yako. Kupona kwa roho yako ndio kupona kwa mavi yako. Unaona? Nimekuhubiria mara ngapi umepunguza kwenda kuharisha? Nani amefanya tumbo likae vizuri uanze kunywa maji yale? Kupona kwa roho yako ni kupona hata kwa mavi yako na vyote ulivyo navyo. Ndio usalama wako, vitabu vyako ndio usalama wako. Hata safari zako ukiwa na kigari ndio usalama wako. Ukishakuwa mbele za Jehova aliye hai, nenda mzima mzima, jitoe mzima mzima, mwambie sina chochote, mwambie siwezi lolote, mwambie mimi imenipasa. Mimi nipungue, wewe Bwana uongezeke, wewe Bwana uongezeke. Nimeleta heshima yangu, nimeleta utukufu wangu, nimeleta nguvu zangu. Amen. Jambo gani Paulo? Jambo gani? Jambo gani? Jambo gani Paulo? Jambo gani ya kuweka alama? Jambo gani? Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili. Soma. Wa kwanza sura ya pili. Soma mstari wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza.
Wathesalonike wa kwanza sura ya pili na ule mstari wa kwanza. Anasema, maana ninyi wenyewe ndugu mwakujua kuingia kwetu kwenu, ya kwamba hatukuwa bure, lakini tukiisha kuteswa kwanza na kutendwa jeuri,
Sikia hiyo.
kama mjuavyo, katika Filipi twalithubutu katika Mungu kuinena injili ya Mungu kwenu kwa kuishindania sana.
Kama mjuavyo. Kwa kuishindania sana. Hatukuhubiri injili mchungaji ajue. Hatukuhubiri injili siku moja kwa wiki. Tulihubiri injili kwa kuishindania sana. Huyu mtu anaweza kawa kawaida huyu? Anaweza kawa kawaida? Endelea kusoma kwa ajili ya muda. Luka wa mstari njoo wa 9.
Mstari wa 9 anasema,
Njoo wa 9. Injili wameishindania sana. Muulize jirani yako, injili umeishindania wewe? Hata ya Jumamosi tu unaishindania wewe? Huko mitaani unaishindania wewe? Mipakani wewe? Wewe si uko kufanya kitu? Soma chizi huyu, kwa sababu huyu ni chizi. Yeye mna akili. Soma chizi huyu, ndio maana nimekuja chizi. Huyu ni chizi. Injili walishindania. Mstari wa 9 ni sura hiyo hiyo, mstari wa 9 anasema.
mstari wa 9 anasema, maana ndugu, mnakumbuka taabu yetu na masumbufu yetu, kwa kuwa mchana na usiku tulifanya kazi tusije tukamlemea mtu
Maana ndugu, nakumbuka taabu yetu na masumbufu yetu, mchana na usiku tulifanya kazi tusije tukamlemea mtu,
wa kwenu awaye yote, tukawahubiri hivi injili ya Mungu.
tukawaonyesha hivi injili. Tumeishindania sana, lakini shughuli mchana na usiku, injili mchana na usiku. Ukisoma Matendo ya Mitume 20 utakuta injili mchana na nini? Shughuli tulitenda mchana na nini? Usiku. Hakuna kilichosimama jamani. Simama juu. Simama juu. Ulio kwa Facebook utatoka mtandaoni mpaka saa 1:20. Tabaki kwa njia ya Zoom. Taomba saa moja tu, kama saa moja kwa leo. Mpaka jana nadhani taabu yenu imepungua, kwa hiyo hatuendi mwendo mrefu sana. Taomba saa moja.
Lakini nataka ningeona unaomba kwa kushindania sana. Kwa mgeni na unayefuatilia, ni kweli sadaka hatujatoa mpaka sasa, lakini nataka kwanza, sadaka ya kwanza ni roho yako. Weka sadaka kwa mpaka kuanzia saa 1:30, saa 1:20 kule mbele ndipo utatoa, kwa sababu siku nzima ya leo sisi ni sadaka kwa Bwana Mungu wetu, tukitoa miili yetu kama dhabihu. Kwa hiyo muda mwingine unaosalia ambao baadaye kutakuwa na hitimisho la hapa na pale, ndio ambalo tutakuwa na kipindi pia cha sadaka. Tunaabudu kufa na kupona, tukifahamu tumaini la ulimwengu ni mtu wa ibada. Wingi wa atakayoyasikia na wingi wa atakayoyaomba ndiyo taraja na tumaini lake na tumaini la watu wengine. Umwambie Mungu kwa mara nyingine tena, mchungaji anarudia, isipokuwa ni vichwa vinageuka na uelezaji na neema yako, lakini bado anahitaji nionekane katika maeneo yote, nikiwa machachari, nikiwa na alama ya juu, lisiwepo kosa ambalo halitatumika kufundisha wengine, wala isiwepo jema ambalo nitalifanya hata kwa kuja kufundisha wengine. Mimi lolote, uzembe wowote nitakaofanya, uzuri wowote nitakaofanya, nitawafundisha wengine ili wasipite hapo ama wapite hapo. Usiku na mchana nitatafuta kuwa tumaini la watu na kwa wokovu kwa watu na kwa faraja kwa watu na kwa kimbilio kwa watu na kwa tulizo la watu na kwa matumaini kwa watu. Watu wajue ingawa hali ni mbaya, ingawa mtu huyu hawezi kutupa fedha, lakini anaweza akaleta matumaini mapya kwenye maisha yetu. Lakini mwambie Mungu, hawezi akaja matumaini, hayawezi kuja matumaini isipokuwa jitihada yangu ionekane katika kila tendo, na nisiwe na jitihada machoni pangu mwenyewe, niende na jitihada ambayo hata watu wengine wanapoona wale wanasema huyu kaamua kweli kweli. Nataka nikwambie mwenye akili kubwa, mzaa mzaa utumbua usaha. Usiwe mtu ambaye unasema mimi nitaanza kwa wakati wangu. Anza wakati wengine wameanza. Anza unapokuwa umeelewa. Anza unapokuwa umesikia. Anzia hapo hapo. Umwambie Bwana, ninakusihi sana, naomba niwe na jitihada kwa kila tendo jema, niwe na sifa njema, niwe na jitihada, watu wote wajue ya kwamba nimeelewa, watu wote wajue ya kwamba mimi ndiye nitakuwa image na picha ya maandiko yako matakatifu, ya maelezo asemayo mchungaji. Wewe ni Bwana Mungu